Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin, amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, katika jambo ambalo ni kubwa biidhnillahi taala, Allah ametuwezesha tumekutana tena kwenye kipindi chetu cha Ulimwengu wa Ndoto. Maneno ya usingizini yana siri kubwa sana baina yaliyolala na ile siri anayopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alamul asrar, ulimwengu ambao umejaa siri nyingi. Na leo biidhnillahi taala tunaingia katika mastahala aqlan fi ruya fala yakhlu min an yakun, yale mambo ambayo unayapata usingizini alafu ukayakuta ni mambo mustahil. Mathalan, mtu anaota ndoto anapaa, ambao mwanadamu sio wa kupaa, anaota anapaa. Ndoto za kupaa mara nyingi zinafasiriwa na mambo mawili. Katika tafsiri ya mwanzo ya zamani ilikuwa nasema ni ndoto ya kishetani. Kupaa ni ndoto ya kishetani. Katika tafsiri, kwa sababu kila kizazi kina tafsiri zake, katika tafsiri za sasa za ulimwengu wetu huu kileo wanasema ni dalili ya safari. Kujikuta unapaa ni dalili ya safari, sababu mwanadamu sasa hivi pia anapaa kwa kutumia usafiri fulani kama vile ndege na wengineo. Kwa hiyo vile vitu ambavyo kiakili haviwezekani, basi katika ndoto tukiweza kuifasiri tuingiza katika maeneo mawili. Sehemu ya mwanzo, talaubu min ashaitani. Ndoto hiyo ni mchezo shetani anakuja kukuchezea, kama jaa fi hadithi sahih, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo ni sahihi, ambayo haina shaka, anna rajula qala linnabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba kuna mtu alimwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, raaitu rasi qut, mimi nimeona kichwa changu kimekatwa, fa ana attabi'uhu, na mikawa ninakifukuza kile kichwa, yani kichwa kimekatwa kinakwenda mbio, afu kama mimi ikawa sina kichwa, nina mwili mtupu, lakini naanza kukifukuza kichwa kwa masafa ya mbali mpaka nikakipata kile kichwa, nikakichukua nikakiweka kwenye mwili. Faqala la tukhbiru bitalaubi shaitan bika fil manam, asema Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam akamwambia yule sahabi, la tukhbir, yani usitoe habari, bitalaubi shaitani bika fil manam, yani shetani kukuchezea usingizini, usimpe habari mtu mambo kama hayo. Kwa kuna baadhi ya mambo ambayo kiakili hayawezekani. Basi ninachokuomba ndugu yangu mtazamaji, ndoto kama hii ni ndoto ambayo ni mchezo wa shetani amekuja kukuchezea. Yani kuna baadhi ya vitu ukiamka wakuta kwamba ni jambo mustahili, jambo haliwezekani, basi tambua ndoto hii ni mchezo wa shetani. Mfano ni huu ambao ameutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huyu sahabi. Lakini jambo lingine la pili, au kadhbu rai, au ni uongo wa yule aliyeota, uongo wa yule ambaye kaota. Anakuja anakuambia jambo, anakutengezea ndoto ya uongo mpaka mwisho ukiangalia sasa unakuta ndoto hii haiwezekani mwanadamu akaweza kuiota. Kwa leo mawili, kama kaiota kweli, basi shetani amekuja kumchezea, au ni huyu ambaye yuko mbele yako anataka akuchezee wewe, kiasi kwamba anakwambia mimi nimeota kadha, nimeota kadha. Mfano wake imekuja kwamba kama fi qissati ar-rajul alladhi jaa ila Umar bin Khattab, kuna mtu ambaye alikuja kwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, faqala inni ra'aytu kana al-ardha a'shabat thumma ajdabat thumma ashabat thumma ajdabat, nimeona ardhi kama vile imekuwa na kijani kibichi kabisa, imekuwa vizuri, yani imekuwa kijani safi. Ghafla nakuta ardhi imepata ukame, ghafla naikuta ardhi imekuwa na nyasi nzuri kabisa kijani, ghafla nakuta ardhi imepatwa na ukame. Faqala Umar radhiyallahu anhu, anta rajulu tu'minu thumma takfur. Umar bin Khattab akamwambia, mimi ninavyoona hiyo ndoto, wewe ni mtu tu'minu, utaamini, thumma takfur, kisha utakufuru, thumma tu'minu thumma takfur, kisha utaamini kisha utakufuru, thumma tamutu kafira, kisha utakufa ukiwa kafiri. Faqala ar-rajulu lam ara shay'an, akasema ya Umar bin Khattab, sijaona chochote, nasema tu. Faqala Umar qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, Kazungumzia kama kwenye kisa cha Nabii Yusuf alivyowafasiria wale vijana ndoto, akasema kwamba limeshahukumiwa jambo ambalo uliotaka fatwa. Qad qadha qad qudhiya laka ma qudhiya li sahibi Yusuf, bimaana limehukumiwa hilo vile alivyohukumiwa rafiki yake Yusuf. Wama dhalika yaqau tawil haqa uqubatan min Allah. Na mara nyingi sana ndoto za kutengeneza kama hivi, ukipata mfasiri akikufasiria alafu ikiwa imekuja kwamba utapatwa na madhara, wanasema inaweza ikajitokeza kwa sababu iwe ni adhabu itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma al-istihala al-mumkina fi dhanni an-nas fa huwa fi al-ghalib fi ar-ru'ya kal-baqari ash-shimani yakuna sab'u jaf wa kataran fi as-sama. Anasema katika baadhi ya vile vitu ambavyo vinaonekana ni vitu mustahili kiakili, ni kama vile dhanni an-nas faya al-ghalib fi ar-ru'ya kalbaqari ash-shimani, kama vile kuona ndoto, kuona ng'ombe wa ambao waliokuwa wamenenepa vizuri, wakawa yaakuluhunna sab'u jafu, kawa wanaliwa na wale ambao ng'ombe saba ambazo zimekuwa zimedhofu, wakatairani fi sama, kama vile kupaa mbinguni. Hii inawezekana katika hali ya watu ikaonekana kama ni kitu mustahili, lakini hivi vinaonekana sio mustahili. Tumezungumzia kupaa mbinguni au kupaa kwenye anga, ni jambo linawezekana. Katika zama zetu za leo inafasiriwa kupaa na kitendo cha safari. Inawezekana utapata safari ya mbali, basi inawezekana kwamba ni kwa ndege au kwa basi, lakini inaonekana kwamba hii ni safari. Na ili mtu kuona ng'ombe saba wamenenepa wanaliwa na waliokona, imetokea kwenye kisa cha Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam, akafasiri kwamba hii ni jambo linawezekana. Lakini kuna baadhi ya vitu vinaonekana haviwezekani kabisa kipatikana kiburebure. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, mastahala aqlan fala yakhlu min amrayn, jambo ambalo ni haliwezekani kiakili kuliwaza ukaliota kwenye ndoto, basi jambo hilo halitoki katika mambo mawili, ima iwe ni talaubu shaitani bika, iwe ni shaitani amekuja kukuchezea, au jambo hili liwe ni kadhbu rai, iwe ni uongo wa yule ambaye ameota hajaota chochote akaweza kusema baadhi ya mambo ambayo inawezekana sio ya kweli. Lakini asdaqu nasi ru'ya asdaquhum haditha, mkweli yule ambaye wa kuota ndoto za kweli ni yule ambaye katika uhalisia wake wa maisha yake ni mkweli katika mazungumzo. Wala aksu bil aks, na kinyume chake ndio hivyo hivyo, muongo wa mazungumzo akiwa yuko macho, ndoto zake pia zinakuwa ni za uongo. Asdaqu nasi ru'ya, mkweli wa watu katika ndoto. Asdaquhum haditha, ni yule ambaye ni mkweli katika mazungumzo yake ya kawaida, akiongea anazungumza kweli, akiota basi ndoto zake hazisemi uongo. Wal aksu bil aksi, na kinyume chake, muongo kabisa katika watu katika mazungumzo, basi ndio muongo, ndoto zake zinakuwa sio za kweli. Na takriban ni jambo ambalo lipo wazi linaonekana katika maisha ya watu biidhnillahi taala. Ndugu yangu mtazamaji, katika baadhi ambayo inaonekana ni yale ambayo tumeweza kuyataja, mojawapo ni ile ndoto ya yule kijana aliyesema kwamba mimi nimeota kwamba ahmilu fawqa ra'si khubza taakulu tayr minhu, taakulu tayru minhu, mimi nimeota nimebeba kama vile chakula alafu natembea kwa mwendo wangu wa kawaida kupeleka chakula hichi kwa mhusika ambaye ni mtawala. Nafika njiani ndege akawa anakuja kula chakula kile na mimi sikuweza kuwashunga. Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam akamwambia kwamba basi mmoja wenu atatoka, lakini huyu mmoja kichwa chake kitakatwa, atasulubiwa na atakatwa, ndege watakuja kula yale yaliyo katika kichwa chake. Na akasema mimi sijaota, ambia qudhi al-amru alladhi fi tastaftiyani, lishahukumiwa na Mwenyezi Mungu jambo ambalo mlitaka fatwa, na kweli ikawa vile vile. Kwa hiyo asdaqu nasu haditha asdaquhum ru'ya, yule ambaye ni mkweli wa watu katika mazungumzo, ndoto zake na pia inakuwa ni za kweli. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala, wakati ni ukuta, tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.